Kilombero.
Kilombero. Kwa nini ulienda Iringa kwenda sehemu nyingine?
Na
Kwa nini ukaenda kufanya kazi sehemu nyingine ukaenda Iringa?
Ni engineer, kwa hiyo huwa tunaenda kwa
Ah, kwa mambo ya utengenezaji wa nini?
Ujenzi.
Ujenzi. Una mke?
Na mke.
Yeye hali yake ikoje?
Cha ajabu sasa, mke hali yake salama. Na katoka kujifungua ni salama kabisa, kadi inaonyesha salama kabisa.
Alikutupa kukutupa? Yeye mke.
Bado sijamwambia.
He? Vipi hujamwambia mkeo sasa?
Sinapigania afya. Kwanza bado ana mtoto mdogo sana. Mtoto ana wiki moja.
Lakini ulipokuwa unabadilika ngozi, mwili, hakushtuka kama mke?
Hajashtuka.
Hajashtuka.
Hajashtuka. Maana
Wote mnakaa Iringa, wewe kumemwacha Morogoro?
Yeye yuko nani? Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Vipi unakaa Morogoro, mke Dar es Salaam, unakaa Iringa?
Yani Morogoro ni sehemu niliyozaliwa.
Ah, sehemu uliozaliwa ukaja kutafuta maisha Dar. Umeniambia ulikuwa na doti hizi, macho, kingine kipi ulikuwa nacho ambacho kinakusumbua? Ambacho umekiona kwa muda?
Kuna Ya saba.
Leo kwanza ni siku ya ngapi tokea utumie dawa?
Toka Alhamisi.
Ya saba. Alhamisi. Okay, Alhamisi nyingine ndio hiyo umekuja. Okay. Ni kitu gani unaona kimebadilika?
Kulikuwa usawa huu hapa. Yaani kama kuna kitu kilikuwa kinachoma.
Upande wa Kushoto kwenye tumbo.
Huku kushoto. Chini hapa, yani baada ya kupita mbavu tu kwa chini.
Kwa chini.
Ilikuwa inachoma.
Kwa kinachoma kwa muda gani?
Kwa muda ilikuwa sio muda mrefu sana, ila hapo nyuma ilitokea pia ikaja ikakata yenyewe. Nikashangaa sasa hivi tena ikaja kutokea tena.
Kingine kitu gani kinatokea?
Kama wiki tatu. Kingine sio.
Kwa hiyo ni ngozi, macho, Na nini tena?
Macho. Na hii kidude hichi.
Ilikuwa kinakuchoma. Okay. Hivi ndio vilikuwa dosari katika afya yako.
Ndio.
Ulijigundua mwaka gani kama umekuwa positive?
Hamna, na mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Mwezi mmoja ndio mwili umeharibika vile ulivyokuja?
Kuto kupima.
Ina maana inawezekana kuwa na muda mrefu ulikuwa na tatizo ulikuwa hujui.
Nilikuwa sijui, nilikuwa natumia tu vichubu, kikaa baada ya wiki inarudi tena.
Baada ya wiki inarudi tena. Tubu gani ulikuwa unatumia?
Inaitwa Funbact.
Inasaidia nini kwenye ngozi?
Kurudisha nini?
Kurudisha ya
Yaani kufuta nani na
zile doti doti hizi nyeusi. Na ilikuwa inakusaidia kwa kiwango gani?
Kiwango kidogo, kwa sababu ilikuwa natumia baada ya wiki, yaani ikianza kufuta nakuta inaanza tena.
Inaanza tena upya. Tokea utumie dawa hadi leo katika hizi siku 7, siku ngapi uliona hicho kitu kimeondoka? Kimeanza ngozi yako imerudi kuwa sawa?
Kama siku ya baada ya siku ya tatu baada ya kuanza kutumia dawa.
Baada ya kutumia dawa. Umesahau ulikuwa unasema appetite ya kula ilikuwa haipo.
Na appetite ya kula sasa hivi ipo safi na kula.
Unakula. Ulikuwa huli kwa sababu ya mawazo, ulikuwa huli kwa sababu huna hamu ya kula, sababu gani ulikuwa unafanya hivyo?
Sio mawazo. Hamu ya kula, yani ilikuwa nikila tonge mbili tu natapika.
Tonge mbili unatapika.
Na hata nilipoenda hospitali wakaniambia kwamba na vidonda vya tumbo.
Una vidonda vya tumbo. Okay.
Kwa hiyo vidonda
Uli vidonda vya tumbo vilikufanya ukose, ndio sababu wewe kutapika, au vidonda vya tumbo vilikuwa vinasababisha nini?
Vidonda vya tumbo ndio wanasema kwamba ndio ilisababisha kwa mujibu wa daktari. Kwamba ndio ilisababisha kwamba maana gesi ile nani ilikuwa imeshapanda.
Haya, kwa hiyo ishaathiri tumboni inapanda sasa kifuani.
Inapanda.
Ilikuwa inasababisha inatoa.
Kwa hiyo kitu Inatoa.
Okay. Hata hilo wife wako hakushtuka, mume wangu mbona hali iko hivi, au uko na mtu mwingine ambaye anakuhudumia chakula na nini?
Wife.
Wife wako. Okay.
Nilirudi.
Kwa siku 7 Msigwa amekusaidia kwa asilimia ngapi ukifanya tathmini yako?
Kwa asilimia bado sijajua, lakini kama
Haki afya tuacha vipimo, vipimo si vitasema damu ya, unajua HIV mtu anaposema haitibiki ni kama unajua binadamu, kitu ambacho nimejifunza kwa binadamu lazima, na ndio sifa ya Mungu, uelewa. Unavyofikiri wewe sivyo unavyofikiri mimi. Hii ndio sifa kubwa ya Mungu, yani kila mtu kumpa uelewa wake. Kwa mfano damu tumeweka kwenye kipimo. Kwa nini usubiri zile dakika 20 damu ikasema huyu mtu kapona au hakupona, ili upate jibu? Unaposema haiwezekani, maana yake umekubali akili yako kushindwa na kitu ambacho huenda mwingine akakiweza, wewe ukakishindwa. Sasa upate tabu, unajua kabisa huyu uelewa wake umeishia hapa. Sasa ukitaka ulazimishe ndio shida.
hawezi,
Kwa nimejifunza sana kwenye HIV, nimejifunza unaweza kukutana na mtu ukafikiria anafikiri vizuri, kumbe ana akili kama gari. Maana anaweza kwenda mbele na kurudi nyuma na kukaa tena, basi ndio hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu Mungu kampa uelewa wake, na unapoishi na mtu lazima ujue kabisa huyu mwenzangu huyu uelewa wake umeishia hapa. Sasa lazima uone unaweza ukaenda naye vipi.
Ni kweli kabisa.
Mimi nataka asilimia za kiafya, si za kipimo. Kipimo kitasema na hadi sasa naamini nimefanikiwa kwa 100%. Kwa 100% ni negative kwa kipimo hichi ninachokiona.
Kwa afya ni asilimia kama 70.
Kama 70.
Yaani nguvu,
Nje ya kazi, Kuna kitu wana
umakini wa mwili. Ni kama 70%.
Kama 70%.
Yeah.
Kwa nini unasema ni 70% usiseme 5% au 2? Kwa nini unasema nimekusaidia 70%?
Kutokana na nilivyokuwa najisikia mwanzo.
Ulikuwa unajisikia mwanzo.
Kwamba
Kigezo gani kinafanya hizi ziwe 70?
Sawa, yani kutokana na mwili nilivyokuwa najisikia mwanzo. Yani kwa mfano kazi zetu sisi za uinjinia. Kuna kipindi natakiwa utumie akili, lakini akili inataka kufanya kazi, uwezo wa kufika pale hauna.
Kwa hiyo akili inafika, mwili haufiki.
Mwili hauna, yani unatamani ukae kila wakati. Na viungo vyote vimenyong'onyea yani, lakini sasa hivi naenda narudi nafanya shughuli zangu zingine zozote zile. Iko fresh kabisa.
Uko fresh kabisa.
Yeah.
Uinjinia una miaka nao mingapi toka umeweza kusoma na kufanyia kazi?
Mengi. Kama 20.
Mimi kuna nyumba nataka kujenga.
Naam.
Inabidi uache namba yako hapo uje unionyeshe mawazo yangu yalivyo.
Sawa sawa.
Unipigie hesabu kila kitu.
Sawa.
Nataka chini kuwe kuna parking.
Yes.
Katikati kuwe kuna maduka.
Yeah.
Juu kuwe kuna nyumba Za kuishi watu.
za kuishi watu. Inawezekana.
Inawezekana. Utanichaji shilingi ngapi?
Inategemea na eneo lenyewe lililopo.
Eneo wapi? Sasa kiwanja chochote kiwanja.
Inaweza kiwanja kipo kina mwinamo.
Sawa, utanichaji shilingi ngapi?
Itakapokuwa tayari itakapokuwa tayari.
Kuna kunichaji una
Yaani itakapokuwa tayari ndio tutazungumza.
Mimi unanipa zawadi gani? Nimeondoa positive kwa muda wa wiki.
Naam.
Nimeondoa ugonjwa wako kwa muda wa wiki, unanipa zawadi gani?
Kwanza nakuombea dua.
Lakini mimi nashindwa kuelewa kwa nini kila mtu ananiambia nakuombea dua, mbona hela?
Ndio cha
Dua mimi sinaomba, mimi sitasali,
Cha muhimu kwanza ya kuswali wewe na mimi nikikuswalia hauwezi ukawa na moja, lazima utakuwa na mbili.
Kila mtu anayemtibu ambaye anakuombea dua, sisi hela nazipataje?
Au nani utapata.
Unazipataje wakati niombee nipatie hela, niombee nipatie
Nashindwa kukuahidi, lakini naamini nitapata.
Unashindwa kuniahidi afu nitapata kwa njia gani?
Kwa yaani hicho nachokihitaji kutoka kwangu nitakusaidia, lakini kwa sasa hivi nashindwa kuahidi kwamba lini. Maana ukisema lini umeshajikwama kwama pale.
Haya bwana, mimi nashukuru nimekutibu kwa muda mfupi, tena negative nzuri sana sana sana, ila ningekusihi ndani ya miezi 3, sasa utatumia lugha gani kumwambia waifu msikutane?
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Ndani ya miezi
3.
Ili nikapime tena.
Utapima baada ya mwezi, maana dozi ni mwezi mmoja na wiki 2.
Na wiki 2 ya.
Kwa hiyo umepona ndani ya siku 7, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo tunamaliza dozi.
Yeah, namaliza kama kawaida.
Ukishamaliza dozi tutakupa miezi 3 ya uhakiki. Baada ya miezi 3 inabidi upimwe kwenye kila kona. Sasa hapo mimi nawe tutakuwa tumeachana.
Yaani kila kona
Popote unapotaka kwenda kupima.
Sawa sawa.
Karibu karanga.
Asante. Nahofia nani?
Tumbo.
Wala vingi nimezuiliwa.
Tende. Hapana, unajua, hebu katafute research yangu isome vizuri.
Ndio.
Niliandika vyanzo vya kumfanya mtu apate HIV viko vitatu:
Ndio.
Tumbo, kichwa, kifua. Kuambukiza ni kufanya safari kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo unaweza ukawa wewe ni positive lakini hujakutana na mtu yoyote, lakini ukawa positive. Sema tatizo kubwa la wasomi wa Afrika ni akili kuambiwa. Hawatumishi akili zao.
Ndio.
Na wanatumia nguvu ya elimu yao kufanya yale mawazo yao ndio yaonekane mawazo bora kwa watu.
Kwa watu.
Hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo unaweza, kwa mfano tunaona tumbo, ile taulo ikishaanza kulika, ikaanza kufua acid, ule mfuke unaenda kuingia kwenye damu.
Ndio.
Ukiweka kitu chochote kina react. Hiyo ni moja ya kufanya mtu aonekane ni positive wakati sio positive. Lakini unamwambia nani anakuelewa? Kwa sababu yeye ndio kishakuwa mkurugenzi na yeye ndio ndio kanaitwa doctor.
Na yeye ndio Ufahamu huo.
Afrika inaangamia kwa hivi vyeti. Mtu akishaona yeye ni profesa basi anafikiri kuliko watu wengine wote. Ndio tatizo hilo. Bwana wewe wahi Iringa, kila la heri.
Kweli?
Lakini waambie vijana na hiyo kitu iko kichwani kwangu. Kwa hiyo swala la kujenga hilo ni muhimu.
Ah, sawa Sawa sawa.
Kwa wape namba yako, watanitafuta, watanikumbusha, nitawaambia kuna mtu mmoja Iringa nimemtibu
Hebu kwa nione.